Je, Waislamu wamo?
Wamo, ndio wamejitenga na Kristo.
Kwa sababu zipi? Yaani lazima useme sababu ya Waislamu wamejitenga ni hii na hii na hii na hii. Kama hakuna sababu, mimi naweza kukuthibitishia kwamba Waislamu hawajajitenga na Kristo. Hawajajitenga na nabii. Kuanzia nabii wa mwanzo Adam mpaka nabii wa mwisho Mtume Muhammad. Hakuna mahala Waislamu walipata kuwabagua na kusema manabii hawa hawafai kufuatwa. Kwa hivyo Waislamu wanaamini manabii hawa wanafaa kuaminiwa, wanafaa kufuatwa kwa nyakati zao.
Okay.
Naam.
Sawa kabisa. Hapo ngoja niunganishe moja kwa moja na ile andiko linalosema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa njia kwa baba yangu ila kwa njia ya mimi. Labda hilo nalo unaweza kalifafanua kidogo. Kwa sababu mimi moja kwa moja nasema kwamba Waislamu hawafati hiyo njia ya Kristo. Tuanzie hapo kwanza kuhusiana na hilo andiko.
Asante sana. Andiko linasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa baba yangu ila kwa njia yangu.
Ya mimi.
Kwa njia ya mimi. Andiko hili kwanza lazima uelewe wanaohubiriwa ni akina nani.
Okay.
Yaani kwa mfano rais wa nchi ya Tanzania akisema mimi ndio kiongozi na mtu yoyote hawezi kuruhusiwa kuishi katika nchi hii, lazima nikubali mimi. Maana yake ni kwamba Watanzania ndio wanaoamrishwa kumtii huyo kiongozi, sio watu wa dunia nzima. Sisi twaelewa kwamba Yesu Kristu alikuwa ni nabii kwa zama zake na kwa eneo lake. Kwa zama zake ni lazima watu wa zama zake wamfuate yeye, na kwa eneo lile alilotumwa lazima wamfuate yeye, kama vile ilivyokuwa kwa Musa. Kwa zama zake lazima watu wamfuate Musa, na kwa eneo lake lazima wamfuate yeye. Si kwa maana kwa zama zote na kwa watu wote, bali sisi tunaamini ni kwa zama zake. Hebu fungua kitabu cha Mathayo.
Mathayo ngapi?
Sura ya 15 mstari wa 24, 25.
Mathayo. Anasema hivi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam.
Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akajibu, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Sasa hebu nielezee.
Okay.
Huyu ndiye anasema mtu haji kwa baba ila lakini huyo huyo anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Sasa swali linalokuja, ukiwa unachukulia mafuhumu kila mtu lazima amfuate Yesu Kristo.
kwa njia ya, Israeli.
Je, kila mtu humu duniani Mwisraeli?